Unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni, njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani wewe unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.
Ya, bana, mambo vipi Tanzania, popote pale ulipo, ni muda mzuri tunakutana tena hapa kuzungumza michezo, na hivi ninavyozungumza na wewe nimekuletea ripoti na taarifa moja hivi ambayo unapaswa kuifahamu. Taarifa gani hiyo? Bana, wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye kuelekea tamasha lao la Simba Day, mambo yanachangamka kwelikweli, mambo yameanza kuwa matamu kwelikweli, na ninavyosema Simba ni lidude likubwa kwenye michuano ya kimataifa, tuelewane, na ni lidude likubwa kwelikweli, kwa sababu hivi ninavyozungumza nawe tayari wamekwisha maliza tiketi zote. Wamemaliza tiketi zote kabisa, kwa maana ni sold out. Hadi mzunguko ni sold out, kwa maana ni 100% full house katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba, when it comes kwenye masuala ya kwenda uwanjani, kwao sio shida zao hata kidogo, na wamethibitisha hilo kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya mara zote pale ambapo wamekuwa na tamasha la Simba Day, pale wanapokuwa na mechi kubwa ya kimataifa, mashabiki wanavutika sana kwenda uwanjani. Na ninavyozungumza hivi inamaanisha kwamba Simba ni lidude likubwa hasa katika kujaza viwanja, na hawajawahi kuwa kudisappoint katika michuano mbalimbali mikubwa, lakini pia hata kwa upande wa Simba Day, tangu Simba Day kuanzishwa kwake, mashabiki wa Simba wameendelea kuwa watu wakarimu sana, watu wema sana, lakini pia watu wa maana kweli kweli, kwa sababu wamekuwa wakithamini sana kwenda uwanjani, na of course hawajawahi kuharibu kabisa tamasha lao. Na niwaambie kabisa, Simba huwa wanatengeneza rekodi, yani kwa maana wanaandika rekodi alafu wanaivunja wao wenyewe, na hii imetokea leo. Ni tarehe 8, zimesalia siku 2 kuelekea Simba Day tarehe 10, sio? Lakini ninapozungumza na wewe sasa hivi ni kwamba tayari tiketi zimekwisha. Ukiingia kwa wale wanaonunua mitandaoni unaambiwa kabisa ni full, hakuna kabisa tiketi tena. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba watu wanaheshimu kabisa misingi yao. Mashabiki wa Simba wanaheshimu Simba Day, lakini pia wanaendeleza kuonyesha wao kwa nini ni mashabiki waliopewa tuzo na CAF mara baada ya kufanya vizuri katika michuano ya African Football League. So kwangu mimi, unapozungumzia Simba lazima uizungumzie Simba kwa makubwa, hasa when it comes katika mechi kubwa, lakini pia katika matamasha kama haya. Yaani Simba ni lidude likubwa sana. Mashabiki wao hapa lazima tuwasaluti kwa kile ambacho wamekifanya. Awamu hii wamenifurahisha sana kwa sababu imagine bado siku 2 tayari uwanja umejaa. Hapa wanafanya sasa hivi kazi tu ya kwenda pengine kufanya masuala ya charity, kusaidia kutoa damu watu ambao wana uhitaji na mambo kama hayo, lakini hauwezi ukasikia pia hamasa sasa kwenda uwanjani kwa sababu tayari wamekwisha jaza ule uwanja. Na just imagine Simba wanajaza uwanja wakati wakiwa misimu 4 mfululizo hawajapata kombe lolote. Yaani hawana kombe la ligi kuu misimu 4 mfululizo, wamepitia mateso kwelikweli dhidi ya mtani wake. Hawana mataji kabisa, lakini ona mashabiki hawajawahi kuwa disappoint, yani wanaenda uwanjani. Nakumbuka msimu 2023-24 Simba ndio waliongoza kuingiza mapato katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ndio waliongoza kuingiza fedha nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajaza uwanja na pia mashabiki zao walikuwa wanaenda uwanjani kihalali, yani ilikuwa hakuna kulipiwa tiketi na vitu kama hivyo. Imagine Yanga amechukua misimu 4 mfululizo, lakini bado Simba alimpiga bao Young Africans katika eneo la mapato ya gate collection. So kwa Simba hapo lazima mashabiki mjipigie makofi na mjipongeze kweli kweli kwa hiki ambacho mnaendelea kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu mnathamini sana klabu yenu na mnaipenda sana klabu yenu, lakini pia mnataka kuendelea kusupport. Na kipindi hiki naamini Mashabiki wa Simba watafurahi kwa sababu wana kikosi kizuri sana, usajili umefanyika bora sana, benchi la ufundi halijabadilika. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanavyoenda pia kuangalia utambulisho wa wachezaji wao, burudani ambazo zitakuwepo pale. Nimeona tayari wasanii wameshatambulishwa kina Mbosso pale na wengine wengi, inaenda kuwapa wao burudani nyingine. Na kwa Simba wao huwa mara nyingi wanachukulia mtoko. Kwa hiyo utaona timu mwanzilishi wa michuano hii, kwa maana timu mwanzilishi wa matamasha ni Simba Sports Club. Sasa kama Simba wao ndo mwanzilishi, na maana hawataki kusikia kuna timu imekuja ika take over, kuna timu imekuja ikataka kupindua meza. Hapana. Simba hata namna ambavyo wanaendesha ile tukio la Simba Day wanaendesha in very professional way. Hakuna mambo mengi, MC mmoja tu anakuwa anatambulisha wachezaji, kutakuwepo na ma MC tu kwa ajili ya shughuli ya pale uwanjani kwa ajili ya wasanii kuhype na vitu kama hivyo. Lakini katika swala la itifaki kwa ajili ya kutambulisha wachezaji, kwa sababu ile ni siku muhimu kwa ajili ya kutambulisha wachezaji, huwa anasimama Sebaja Ahmed Ali pekee na huwa hataki mambo mengi pale. Utasikia atambulisha wachezaji pale, anatiatia udambu udambu, basi mambo yanakuwa sawa sawa na wanacheza mechi. Na kikosi cha Gor Mahia leo usiku kinaanza safari kuja Dar es Salaam Tanzania, kwa maana ya kucheza mechi hiyo ya kirafiki katika siku hiyo na kilele cha Simba Day. So kwangu mimi nimejitokeza hapa hadharani kuwaambia mashabiki wa Simba, ninyi ni lidude likubwa mno. Yaani ninyi ni watu wengine, hasa inapotokea hii michuano na hii inapotokea Simba Day, hamjawahi kudisappoint hata kidogo. Imagine bado siku mbili lakini mmeshajaza uwanja. Kitu gani kingine ambacho mnatakiwa kuambiwa zaidi ya kupongezwa? Kitu gani ambacho mnatakiwa kupongezwa? Kwa hiyo kama kuna mashabiki sasa hivi wako labda wamejiandaa kwa ajili ya safari, wako wengine hawajakata tiketi, wanasema watakata tiketi kesho, wengine wanajiandaa labda wako mkoa fulani au wako nchi fulani. Bana, niwaambie tiketi tayari ni sold out. Hakuna namna yoyote ambavyo mnaweza mkapata tiketi. Na mara zote nimekuwa nikiwaambia hapa na nikiwashauri kwamba unaposikia kwamba Simba Day ni tarehe fulani na unapopata taarifa kwamba tiketi tayari ziko, anza kukata, kwa sababu hawanaga muda wa kusubiri mtu. Yaani mashabiki wa Simba hawanaga muda wa kusubiri mtu kwenye tukio lao. Yaani tamasha la Simba Day watu wanachukulia ni kama tamasha kubwa mno kwa kutokea, na wanachukulia kwenda kuandika historia kwenye maisha yao, sio? Kwenda kutazama wachezaji wao na kwenda kuanza kwa ajili ya dua pia kuwaombea wachezaji kwa ajili ya msimu mpya. So niwaambie tu, unapopata nafasi ya kukata tiketi kata. Kama una nafasi basi utakaa nyumbani uangalia kwenye TV. Na niwaambie nimepata taarifa kwamba pale Ujugu Arena, rafiki yangu Ujugu naye ananiambia tayari mabanda yake yote yamejaa kule Mbagala la kule Vikindu kule nako amejaza kote huko. Kwa nini? Kwa sababu tayari mashabiki wameshaanza kulipia mapema kweli kweli kabla hata shughuli yenyewe haijafika. Hii inadhihirisha nini? Simba imekuwa na mvuto sana. Simba ni klabu inayopendwa, lakini pia mashabiki wake wako loyal sana. Mashabiki wake wanaipenda sana timu yao. Haijalishi wanapata makombe au wapati makombe, lakini kipindi chote kigumu wanapita wao na bado wanaendelea kuiamini timu yao. Kipindi jepesi wanakuwa wanashangilia, wanafurahia pia. So naendelea kuwaambia na kuwaambia mashabiki wa Simba, endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu ninyi ndio mashabiki bora wa CAF. Sasa kama ni mashabiki bora wa CAF, mnapaswa kuendelea kujaza uwanja. So mpaka kufikia sasa uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna sehemu pa kupitisha mguu, ni full house, na utaenda kuwashuhudia nyota wenu mnaowapenda Mohamed Bajaber Starboy, Neo Maema, Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, utaenda Kibu Dennis, Elie Mpanzu Kibisawala, Awesu Awesu, Alassane Maodo Kante, lakini Semfuko Charles Daudi, Yusuf Kagoma, Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Ladack Chasambi na wengine wengi, Nabi Kamara, lakini pia bwa mdogo Anthony Mligo, Wilson Nangu, bwana mdogo nani, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, Rushine De Reuck, lakini Yakubu Suleiman, utaenda kumshuhudia mtaalamu Musa Pinpin Kamara, utaenda kumshuhudia mtaalamu Alexander, utaenda kumshuhudia mtaalamu bwa mdogo Mbegu na wengine wengi. Hao ni mastaa ambao wako ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo utaenda kuwashuhudia wachezaji hao ambao wamesajiliwa ndani ya Simba na wale waliopo kwa kipindi kilichopita. So hii ni Simba ya tofauti, ni Simba tishio ambayo inaenda kuwapa mashabiki mataji, lakini pia inaenda kuwapa ubora ambao walikuwa wanautaka kwa misimu mingi sana iliyopita. So kwa nini mashabiki wanafurahia na wanajaza uwanja mapema namna hii kuelekea bado siku mbili kuelekea Simba Day? Ni kwa sababu wanajua usajili uliofanyika msimu huu ni usajili bora, lakini pia urejeo wa safu bora kabisa katika bodi ya wakurugenzi. Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi, lakini pia Barbara Gonzalez, Azim Dewji, Hussein Kita mtaalamu kabisa, lakini pia mwamba kabisa Wa kuitwa Swedi Nkwabi na wengine. Kwa hiyo wanaamini kwamba hii ni Simba ya kimafia, hii ni Simba ya kupiga kichwa kwelikweli. Hatari! Hao ni wanyama hao. Mnyama hana baya katika masuala ya kujaza uwanja. Kama we ni mnyama, jipigie kifua, sema yes, we ni mnyama na huna baya, huna mbambamba katika swala la kujaza uwanja katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye Simba Day.
Hii unaitazama hapa ni Toyota Harrier mpya kabisa ambayo tumeifikisha Miwaleni njia panda ya Himo. Tuko Moshi kwa siku hii ya leo na niko na mshindi wetu hapa mrembo kabisa ambaye yeye hii Harrier sasa hivi iko mkononi mwake na hapa tuko nyumbani kwao. Mambo, unaitwa nani?
Safi sana. Lilian Mlai.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe uliifahamu vipi PMBet?
Nilitoka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilipita nikaiona, nikajisajili, nikawa nacheza.
Michezo gani wewe unapendelea kucheza? Wape hint na watu wengine ambao wanasema bwana, mimi nikitaka nishinde kama Lili na mimi natakiwa nicheze mchezo gani?
Kuna Burning Hot na Seven Fruits. Hizi ndo michezo ambayo napenda kuicheza sana sana.
Lili amemaliza kila kitu, aendelee kucheza. Milioni 2, milioni 1.5 kashaziokota sana, alafu Toyota Harrier hii hapa imefika mpaka nyumbani kwake. Amekwambia muendelee kucheza. Ni Rawin Plus kwenye www.pmbet.co.tz.